Ni hali taifa inajipata kila tunapoelekea uchaguzi mkuu, maandamano na malalamishi yakiwa baadhi ya masuala ibuka kila baada ya miaka 5. Mwaka wa 2007 na ghasia zilizozuka na kufuatia kuundwa kwa timu za upande mbili uliofanya vikao vyake katika hoteli ya Serena na baadaye kuundwa kwa serikali ya mahuluti maarufu serikali ya nusu mkate. Mwaka wa 2013 machafuko pia yalikumba taifa baada ya uchaguzi sawia na mwaka wa 2017 na kupelekea salamu za maridhiano kati ya Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Yote hayo yalikuwa majadiliano ya kisiasa, huku masuala ya iwapo wakati umewadia wa mshikamano wa kitaifa yakisalia tu vinywani mwa watu.
The national dialogue that people want, they want to have a dialogue with money in their pocket. They want to have a dialogue with food on the table. They want to have a dialogue where their children can go to school.
Kiujumla ukiangalia tu ni maslahi yao. IEBC, unaelewa? IEBC directly inamhusu nani? Ni mwanasiasa. Unaelewa? Na tatizo lingine ambalo tuko nalo hapa nchini Kenya, hatuamini taasisi zetu. Sisi ndio tumetengeneza katiba, sisi ndio tumependekeza tuwe na IEBC, na tena hiyo IEBC bado tunaona ni kama haifanyi vile inavyohitajika.
Wadau katika sekta mbalimbali wakihoji kuwa mazungumzo yanayong'oa nanga yanapaswa kuwajumuisha.
We can be of different opinion. Advisor comes now, people that are giving opinions to the government and also giving goodwill, international community and also the church. The church cannot be ignored because, or even the religious organizations cannot be ignored because they really played a big part. They actually play a really big part when it comes to political goodwill.
Tumeona dakika za mwisho wa maandamano, kila mtu alikuwa anauliza where are the religious leaders? Everyone was asking why is it that religious leaders are not trying to mediate between them.
Viongozi wa kanisa wanadai kuwa kutokuwepo kwao kwenye mazungumzo huenda yakafanya yakagonga mwamba, na yule mwananchi mwenye kudaiwa kupiganiwa huenda akakosa kunufaika. Hata hivyo, kutaka kuwepo kwao kwenye mazungumzo hayo yamekosolewa na kutajwa kama wale wanaotaka kudandia ila hawaonekani wakati mizozo inatokota.
Are you sure they are showing up when there is an opportunity to talk for the nation? They want to talk for the country, really? They've been silent when people have been going to the streets, for example. They've been silent when people are dying. They've been silent when government has been trying to explain what it's doing. But just because now there is an opportunity where they can actually probably have their end, they are resurrecting their careers.
And the cosmopolitan nature of our country today, I think we shouldn't even divide ourselves within the tribal lines. I think what leaders should do is to look at the developmental agendas and how best they can be able to pull their people if really they are into those tribal lines.
Hata hivyo, Wakenya pia wamelaumiwa kwa kile kimetajwa kama kuwachagua viongozi ambao hawana maadili.
Chapter 6, for me, is one of those, I've said repeatedly, is one of those parts in the Constitution that we need to delete because we are not serious about it. We are pretending as a nation that we want this, but when it comes to effecting, we skirt around it. So in the spirit of national honesty, probably we should just delete Chapter 6 in the Constitution.
Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanashikilia kuwa nchi bado itabaki vilevile iwapo taifa halitabadili mkondo wake. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.